إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada salati aljumaa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada hii na ibada zote tunazozifanya, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, anapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, lakini vile vile na al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake na al-Imam Abdul Razzaq katika musannaf yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, inna Allaha harrama Makkah mundu khalaqa as-samawati wal ard, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha Makka kutoka alipoumba mbingu na ardhi. Ahibati fillah, katika juma lililopita tulizungumzia nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ibada katika ardhi kama hii ambayo kwamba ni Al-Kaaba al-Musharrafa, zadaha Allahu tashrifan wa takriman na ta'dhima. Nyumba kama hii ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza ikawa ndio yenye kuelekewa na watu wote ulimwenguni popote pale walipo, bali na Mtume akatuambia qiblatukum ahyaan wa amwata, ni kibla chenu mkiwa hai, lakini vile vile hata baada ya kufariki bado mnakielekea kibla hicho hicho. Katika bara la Arabu kulikuwa na makaaba 22, alikuwa Kaaba moja peke yake. Na hali kwa ajili baada ya kuona kuwa Makureshi utaji wao umenyanyuka na heshima yao imeenda juu na mji wao wa Makka umepata utukufu kwa sababu ya jengo kama lile, wakaona yoyote ambaye kwamba ataweza kujenga jengo kwa shepi ile, kwa kupitia mawe sampuli ile ile, atapata utukufu kama huo. Yakajengwa mingi, lakini kuna lolote ile ambalo kwamba umewahi kulisikia, pengine hata baadhi yetu ni mara ya kwanza leo kusikia kuwa kulikuwa na Kaaba 22 katika bara la Arabu. Lakini vile vile Abraha alijenga Al-Qillis katika mji wa Sanaa, jumba kubwa la ibada. Kusudio lake ni kuwatoa watu katika kuelekea katika Al-Kaaba kwenda Al-Qillis. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyosoma katika Al-Qur'an, baada ya kuwa ametaka kuivunja nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamteremshia adhabu, akateremsha tayran ababil, wakaja wakawamaliza yeye na majeshi wake. Hii yote ni kwa ajili ya kuhifadhi nyumba yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nyumba kama hii ikapata sharafu, lakini na maeneo yaliyozunguka nyumba kama hii yakapata utukufu, na ndio inwani ya khutba yetu ya leo, albaladu.
Na huu mji wenye amani. Alhaqu subhanahu wa ta'ala ameutaja mji kama huu, mji wa Makka, katika Al-Qur'an Al-Karim kwa majina mengi. Akauita Albaladul Amin, akauita Makka, akauita Bakka, akauita Ummul Qura, akauita Alqarya, akauita Maad, akauita majina mbalimbali. Na hii inajulisha kama tulivyoashiria katika khutba iliyopita, kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Siku zote majina yakiwa mingi inaonyesha utukufu wa yule ambaye kwamba anaitwa majina kama yale. Kwa hivyo ukionyesha utukufu wa mji kama huu, na sio haya tuliyotaja peke yake, yapo mingi. Ukirudi kwa Al-Fakihi katika tarikhi Makka na Al-Azraqi na wengineo, utaona umeyataja mingi yasiyokuwa na idadi, Albalad Alharam, Albalad Alamin na mengineo. Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika sunna zake katika huu ulimwengu ni kuwa anafadhilisha baadhi ya vitu kuliko vingine, akafanya baadhi ya watu ni bora kuliko wengine, akafanya baadhi ya maeneo ni bora kuliko mengine, na baadhi ya masiku na baadhi ya miezi na baadhi ya usiku kuwa ni bora kuliko mengine. Na katika kufadhilisha kwake Mola subhanahu wa ta'ala katika amkina, katika maeneo, akafanya mji huu wa Makka tunaozungumzia ukawa ndio mji bora zaidi kuliko miji mingine yote. Akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, lakini vile vile al-Imam Ahmad katika musnad yake, na vile vile al-Imam Ad-Darimi katika sunani yake kutoka kwa Abdullah ibn Adi ibn al-Hamra radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika kipindi kigumu alipokuwa anatolewa katika mji wa Makka, anatoka sasa anahama na kwenda Madina, akiutazama ule mji akaanza kuuhutubia, akauambia innaki la khairu ardillah, hakika wewe ndio ardhi iliyokuwa bora zaidi katika ardhi ya Mola subhanahu wa ta'ala. Innaki la khairu ardillah wa ahabbu ardillahi ilayya, na ndio ardhi bora ambayo kwamba ninayoipenda zaidi ama inayopendekeza zaidi kwangu mimi. Kisha akaiambia walaula anna qaumaki ama walaula anna ahli akhrajuni minki ma kharajta, ama walaula anna qaumi akhrajuni minki ma kharajta. Kuna riwaya mbalimbali. Na lau sio watu wangu kunitoa kwako nisingetoka mimi, nisingetoka kwa sababu nakupenda zaidi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asiipende Makka zaidi? Na Mola subhanahu wa ta'ala alimchagulia mji kama huu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akazaliwa ndani yake, lakini akakulia vile vile ndani yake bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika mji huo huo ndo aliteremshiwa wahi akapewa utumi Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika mji kama huo ndo intalaqat ad-da'wa, ndo da'wa ilipochomoza na kuenea katika ulimwengu wote. Na kutoka katika mji kama huo ndo kulianza Isra ama safari tukufu ya Isra kuelekea Al-Baitul Maqdis au Masjidul Aqsa. Lakini ndo mji ambao kwamba ameishi ndani yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zaidi ya miaka 50. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akamchagulia mji kama huu kwa matokeo mbalimbali, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anamwambia la ahabbu ardhillahi ilayya, hakika wewe ndo ardhi ninayopenda zaidi. Baada ya hapo alisafiri akaenda Madina, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma habbib ilaina almadinata kahubbina limakkata au ashad, ya Rabbi tupendekezee Madina kama ulivyotupendekeza Makka, kama ulivyotujalia kuipenda Makka ama zaidi ya vile tulivyokuwa tunaipenda Makka. Kwa hivyo mji kama huu Mola Subhanahu wa Ta'ala akamchagulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa matokeo mbalimbali, lakini akaujalia Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni amin kutokamana na dua ambayo kwamba ameiomba Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Amin. Rabbi ujalie huu uwe ni mji ambao kwamba ni amin, ambao kwamba una amani ndani yake, na kutokamana na utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwao katika Al-Qur'an Al-Karim akatuambia wa hadha al-balad al-amin, na kule kwingine akasema la uqsimu bihadha al-balad. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaapa na mji wa Makka, Akaapa na mji huu ambao kwamba ndio amani, mji wa Makka, zadaha Allahu tashrifan wa takrima, bali na akawabainishia minna yake na neema yake katika kuujalia ule mji kuwa ni wa amani. Akawaambia awalam numakkin lahum haraman amina, na kwingine akasema ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hivi hawaoni kuwa tumeujalia haram ambayo kwamba ina amani ndani yake. Kisha akamwambia wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, na watu wanauliwa na kutekwa ubavuni. Yani ukitoka nje ya haram utasikia fulani ameuliwa, fulani ametekwa, amechukuliwa kama mateka, kama asir. Lakini ndani ya Makka kama wanavyosema maulama, zama za jahilia, sio zama za Uislamu, zama za jahilia alikuwa mtu anaweza kukutana na qatilu abihi, mtu aliyemuua babake, lakini asilipize kisasi kwa sababu ya heshima ya kuwa yuko ndani ya haram ya Makka. Anasubiri pambane nje huko, na ni wakati wa jahilia, mtu hana tauhid wala hana imani, namna walivyokuwa wanafahamu uzito wa maeneo kama yale. Kwa hivyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna Allaha harrama Makkah fahiya haramun biharami llahi ila yaumi alqiyama. Hii Makka ikawa ni haram, haifai kumwaga damu ndani yake, haifai kupigana ndani yake, biharami llah, kwa kuharamishwa na Mola subhanahu wa ta'ala, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Bali sio kupigana peke yake, kila ambacho kwamba kilifungamana na haram kama ile na mji mtukufu kama ule kikapata sharafu, ikawa mti huruhusiwi kuukata, lakini mnyama huruhusiwi kuwinda katika mji kama ule, bali hata lukata, yani lau utapita njiani ukaona pesa imeangushwa kwa mfano, huruhusiwi kuichukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema illa limunshidiha, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba ataichukua kwa ajili ya kumtafuta mwenyewe. Umeona watu pengine mbele yako ukadhania wao ndo wameangusha, umeendea jamani, kimeanguka hichi, lakini haufai kukiokota ama haufai kukichukua chochote, kwa sababu ni balad amin, ni balad ambayo kwamba ni haram, imeharamishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama akakataza kubeba silaha ndani ya mji kama ule, ili asihofu mtu, kwa sababu ile silaha hata kama hukunyanyuliwa ukiiona tu tayari ushapatwa na hofu. Akatuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, akasema la yahillu li ahadikum an yahmila silaha bi Makkah, haifai, si halali kwa mmoja wenu kubeba silaha katika mji wa Makka. Na si haramu kwa kufanya tu, bali ikafika daraja kubwa zaidi katika Mola kutuonesha adhama na utukufu wake, ikawa takuona hamu kufikiria, kuwaza, kutaka kufanya haramu ndani yake pia ni kosa kubwa, na Mola anaweza kuadhibu adhabu kali. Akatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, waman yurid, atakayetaka, waman yurid, hajafanya, ametaka tu, waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, tutamuonja ama tutampa adhabu iliyokuwa kali. Na ndio maana Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama alivyopokea Imam Ahmad na wengineo katika musnad yake, anasema Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, law anna rajulan hamma fihi biilhadin wa huwa bi'adana abyan, anasema la adhaqahu Allahu adhaban alima, lau mtu atanuia matawaza kufanya dhambi katika Makka, lakini kuwaza kwenyewe hayuko Makka, yuko Adan, yuko Yemen. Yani lau wewe uko hapa, unajua utasafiri kuelekea kule, kwa mfano ukasema mimi nikifika kule nitafanya jambo fulani, sawa, ni dhulma fulani, ni kosa fulani, ukalinuia wewe kutoka hapa, hujalifanya na hukulinuia kule, umelinuia hapa ama umelitaka hapa, asema la adhaqahu Allahu adhaban alima, Mwenyezi Mungu atampa adhabu kali. Na katika utukufu wa mji kama huu, fitna iliyokuwa kubwa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia hakujawahi kuwa na fitna kubwa zaidi yake, na ni fitnatu Dajjal, ambayo kwamba tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila swala tuepushe nayo, na tunasoma Suratul Kahf ili Mwenyezi Mungu atuhifadhi nayo, na mengine mingi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ili kuhifadhika kutokana na fitna kama hii. Lakini anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari, asema laysa min baladin illa sayata'uhu ad-dajjal illa Makkah wal Madina, hakuna mji isipokuwa ataukanyaga Dajjal, hakuna popote atakosa kukanyaga, lakini isipokuwa miji mingapi? Miwili, illa Makkah wal Madina, isipokuwa Makka na Madina. Yani atakayekuwa ndani yake pale atakuwa amesalimika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia katika kipindi fulani watu watatoka katika mji wa Madina waende pande za Sham, waende pande za Yaman, waende pande za Iraq, waende miji tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, na Madina ni bora kwao lau wangelijua hilo. Naam, ni bora kwao kwa sababu wako katika amani, ni bora kwao kwa sababu Dajjali hawezi kuingia katika mji kama ule, kutokamana na namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoipa utukufu miji kama hii. Lakini vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala kajalia swala inayoswaliwa pale si sawa na swala inayoswaliwa kokote. Akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, salatu fil masjidil haram ta'dilu mi'ata alfi salatin fi ghairi, swala moja katika almasjidul haram katika mji wa Makka ni sawa na swala 100,000 katika sehemu nyingine. Swala moja si sawa na swala yoyote, bali maulama wasema fadhila hii haikubaki katika swala peke yake, ni katika kila hasana, kwa sababu imekuja katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak ala Sahihaini na Ibn Khuzaimah na al-Baihaqi, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, atakayetoka kwenda kufanya haji kwa kutembea, kwa kila hatua anapata hasana 70,000 kwa kila hatua. Hebu imagine, saa ingine utasikia kuna mtu ametoka nchi fulani mpaka Maka kwa miguu kwa ajili ya kwenda kuhiji. Ni hatua ngapi amezipiga? Huyu kama ametembea kilomita 500, ni 1000, ni 2000, amepiga hatua ngapi? Sasa kwa kila hatua moja ana hasana ngapi? 70,000. Ili usije ukadhani hisabu imeishia hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhasanatu ama bihasanati alharam, hisabu ni kwa hasanati za haram, yani zile 70,000 kila moja pale ni kwa hasanati za haram. Sasa maswahaba hawakuifahamu hii hisabu, kamwambia Rasulullah, hasanati za haram ni ipi? Akasema alhasanatu bimiati alf, hasana moja ya haram ni kwa 100,000. Yani kwa maana zile 70,000, yani kila hatua moja umenyanyua umepata hasana ngapi? 70,000, moja kwa 100,000. Sasa piga 100,000 mara 70,000 ndio upate thawabu ya hatua moja unayonyanyua. Lakini sipo hapo tunapopataka alhasanatu bimiati alf. Maulama wanasema kwa nasi hii ya hadithi ni kwa chochote utakachokifanya katika ardhi ile tukufu ni bimiati alf. Umetoa dola moja kama sadaka, ni kama ulotoa dola 100,000. Umefanya khairati yote, umesoma kwa mfano khatma moja katika al-Masjidul Haram, ni kama uliohitimisha Qur'ani mara 100,000. Wakisa ala dhalik, chochote utakachokifanya katika maeneo kama yale ni kama uliofanya mara 100,000. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha utukufu wa mji kama huu wa hadha albalad alamin. Bali ilipokuwa inazungumziwa swala la dhulma ambayo kwamba ilikuwa inatendeka katika mji kama ule, Mola Subhanahu wa Ta'ala alituambia nini? Atuambia aina jazakallah khair. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha. Akhrijna min hadhihi alqarya, tutoe katika hichi kijiji, adh-dhalimi ahluha, ambapo kwamba watu wake ni madhalimu. Mola hakusema adh-dhalima, hakukisifu kijiji kama kile ama mji ule wa Makka kuwa ni dhalima, tofauti na kule kwengine. Utaona fakaiyi min qaryatin ahlaknaha wa hiya dhalima wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya dhalima. Utaona katika aya kadhaa Mwenyezi Mungu anasifu vijiji vingine kuwa ni dhalima, vyenye kudhulumu, lakini Makka hajaiita dhalima, asema adh-dhalimi ahluha. Hii yote ni kutuonesha nini? Utukufu wa mji kama huu. Ndugu yangu mpenzi Muislamu, baada ya kusikia adhama kama hii na sharafu kama hii, hujapata shauku ya kutaka kwenda kutembelea mji kama huu? Tumesema katika juma iliyopita, watu tunasafiri, tunakwenda Madubai, tunakwenda Paris, tunakwenda maeneo mbalimbali, yeah, na unapata mtu ashakwenda nchi karibu 10 kutembea, lakini albaladul haram hajakanyaga bado. Anakwambia ngoja ikifika wakati wa kutubu, wa kutokutubu luni. Mwingine anakwambia ngoja nikiwa mkubwa, na nakwambia utafika katika huo ukubwa. Nafsi inatoka katika wakati wowote. Nenda ukahisi ladha iliyoko pale, tahwa ilayhi al-anfus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia katika Al-Qur'an Al-Karim kuwa nafsi zinapenda maeneo kama yale. Yaani ukienda pale utatamani urudi tena hata kama umepatwa na jambo. Unajua kuna baadhi ya maeneo ukienda ukapatwa na jambo, kwa mfano akafariki mtu wako wa karibu, ukadhulumiwa, ukashikwa, ukafungwa, ukapatwa na janga lolote, hutamani kurudi ile sehemu, unasema nasiikanyagi tena. Lakini Makka hata ukapatwa na jambo bado hamu unayo ya kurudi pale, kama alivyobainisha Al-Haq subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitahidi jamani, kifika kama ni kipindi cha haji, angalia mwaka huu ni watu wangapi ambao kwamba wamekosa nafasi ya kwenda kuhiji kwa sababu system zilifungwa mapema. Tumezoea sisi ni watu wa last minute, wa dakika za mwisho. Mamia kwa mamia watamani na walikuwa wako tayari kwa upande wa uwezo, mifuko, kiupande wa mfuko wako tayari, lakini kwa sababu hawakujiandaa mapema wamekosa nafasi kama hiyo. Na hatujui kama tutabaki mpaka mwakani ama tutatangulia mbele za haki kama alivyotangulia mzee wetu ambaye kwamba tutamswalia sasa hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe himma kama hiyo ya kwenda kukusudia nyumba kama hii tukufu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao kwamba wamewapeleka watakabalia ibada zao, na yale ambayo kwamba anawaganyia katika mafungu ya khairat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuganyie na sisi. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, nusu ya masiku matukufu yameisha, kumebaki nusu ya pili, zile al-ayyam al-ashr ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia ndio bora zaidi, khairu ayyami dunya mafdalu ayyami dunya, Mtume ametuambia. Lakini vile vile Mtume akatubainishia kwa amali bora ndani yake ni bora kuliko katika siku nyingine yoyote. Nusu zimeenda. Ikiwa tulikuwa na mapungufu katika nusu ya mwanzo, basi angalau tuzibezibe yale mashimo na mapungufu kwa hii nusu ya pili iliyobakia. Sayyidina Sa'id ibn Jubair radhiallahu anhu alikuwa akisema la tutfi'u suruj, ikifika ya masiku 10 msizime taa, fanyeni ibada kwa wingi. Na Sayyidina Anas sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku katika masiku 10 haya ni kama siku 1000. Wana ile hesabu ya 100,000 kwa Makka. Chochote utakachokifanya, ni sadaka umetoa, ni sunna umeswali, ni Qur'an umesoma, ni kama umefanya mara ngapi? Mara 1000. Kisha akasema na ile siku ya 9 ambayo kwamba ni Yaumu Arafa ni kama siku 10,000. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuimarisha masiku kama haya kwa kufanya kila sampuli taa, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.